Siku ya baraka, siku ya ushindi, siku ya amani, kuweza kuwa hai na kuuona utukufu wake. Sio jambo la kawaida, ni jambo la kumheshimu Mungu, ni jambo la kumtukuza Baba na kusema unastahili uhimidiwe, utukuzwe peke yako. Maana wako Mungu, wako miungu, lakini hajawahi kuwepo Mungu mwenye rehema kubwa, huruma kubwa kama wewe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Asubuhi ya leo tutaenda kusoma Zaburi katika namna ya kwenda mbele za Bwana kwa ajili ya kumshukuru kwa ajili ya usiku wote wa jana na kwa ajili ya kibali ambayo ametupa hata wakati huu katika jina la Yesu. Na kwa neema na uongozi wa Roho Mtakatifu nitaomba tusome pamoja Zaburi ile ya 39. Zaburi ya 39. Maandiko yanasema, tusome pamoja. Nalisema, nitazitunza njia zangu nisije nikakosa kwa ulimi wangu. Nitajitia lijani kinywani, maadamu mtu mbaya yupo mbele yangu. Nalisema, sisemi, nalinyamaa kimya. Sina faraja, maumivu yangu yakazidi. Moyo wangu ukawa moto ndani yangu, na katika kuwaza kwangu moto ukawaka. Nalisema kwa ulimi wangu, Bwana unijulishe mwisho wangu, na kiasi cha siku zangu ni kiasi gani, nijue jinsi nilivyo dhaifu. Tazama, umefanya siku zangu kuwa mashuhuri, maisha yangu ni kama kitu mbele yako. Kila mwanadamu ingawa amestawi ni ubatili. Binadamu huenda huku na huko huko kama kivuli, hufanya ghasia tu kwa ajili ya ubatili, huweka akiba wala hajui ni nani atakayechukua. Na sasa nangoja nini, e Bwana? Matumaini yangu ni kwako. Uniokoe na maasi yote, usinifanye laumu ya wapumbavu. Nimenyamaza, sitafumba kinywa changu, maana wewe ndiye uliyefanya. Uniondolee pigo lako na uadui wa mkono wako, nimeangamia. Na ukimrudi mtu kwa kumkemea na kwa uovu wake, watoesha uzuri wake kama nondo. Kila mwanadamu ni ubatili. E Bwana, usikie maombi yangu, utege sikio lako niliapo. Usinyamalie machozi yangu, kwa maana mimi ni mgeni wako, msafiri kama baba zangu. Usiniachilie nikunjuke uso, kabla sijaondoka nisiwepo tena. Bwana Yesu asifiwe. Ya tafakari asubuhi ya leo inatupeleka kwenye sehemu ambayo ni ngumu kidogo. Mtumishi wa Mungu Daudi baada ya kupita katika mapito magumu sana, akafika hatua ya kujiona nafsi yake na mkinai. Wanadamu wengi wanafanya makosa kwa sababu hawakumbuki walikotoka. Tambua hilo. Mtumishi wa Mungu katika, maana tunasoma Zaburi kila siku, watu wengi wanasahau walikotoka. Mungu anamchukua mtu katika hali ya ukiwa na umaskini, anamuinua na kumketisha na wafalme. Lakini mtumishi wa Mungu Daudi siku zote akusahau Mungu alikomtoa. Na wakati anapita kwenye mapito magumu alijua alikotoka. Ndio maana Daudi alikuwa tayari kufanya chochote kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Alikuwa tayari kufanya jambo lolote kwa sababu moja alijua, moja ukijua kwanza alisema kwamba anajua ni mpitaji. Alijua kwamba ni ubatili. Na akajua chochote Mungu anaweza kumfanyia mwanadamu na kumvika utukufu, lakini pia anaweza kumuondolea. Watu wengi katika maisha tunasahau wapi Mungu ametutoa, wapi Mungu ametupitisha. Na kwa namna hiyo tunajenga kiburi na kufika hatua kuona kwamba sasa sisi ndio wenyewe na ndio kila kitu. Kumbe yupo Mungu ambaye akifumba macho tunakufumbua, tumetoweka. Ni kama pumzi, ni kama majani tu. Jana nilikuwa naongea na mtu mmoja ambaye Mungu alimtoa katika umaskini mkubwa sana, akampa neema kubwa, akampa nafasi, madaraka makubwa, akampa neema ya mapesa ambayo yalikuwa mengi sana, na akampa neema ya elimu zozote ambazo alikuwa anazitaka. Lakini akafika hatua moyo wake ukageuka na ukaanza kuona kama vile yale mambo yote ni kwa sababu ya juhudi yake. Mwisho wa siku Mungu akakamua tu afya yake ndogo. Moyo, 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 na ikawa ndio mwisho, historia ikaishia pale. Ninaomba nikwambie, tamani kila mara kwenda mbele za Bwana, moyo wako ukiwa umenyenyekea na kupondeka, jua umekutoa wapi Mungu. Mungu hajakutoa katika mahali mazuri, palitoa mabaya, mahali ambapo wenzetu wengi wamebaki huko, lakini Mungu ametuleta kukaa pamoja naye mbele zake. Kwa mioyo yetu yatupasa kuendelea kunyenyekea na kunyenyekea, kupondeka na kupondeka mpaka mwisho. Vinginevyo inajenga kiburi, na kijenga kiburi, hakuna mwenye kiburi amewahi kufanikiwa katika uso wa nchi, hajawahi kutokea.
Atakutana na ukuta, atakuwa anapigana na Mungu wake mwenyewe bila kujielewa. Kwa ni muhimu sana tukaenda mbele za Bwana kumshukuru kwa ajili ya neema na kujinyenyekeza mbele zake yeye aliye hai na mwenye nguvu kupita miungu yote katika jina la Yesu. Tuinuke twende tumwambie Baba asante kwa ajili ya usiku wote wa jana. Tukimwabudu, naomba ilikuwa kuabudu, tukimwabudu Bwana na kumwambia Mungu tunakushukuru kwa maana unatupenda, kwa maana unatujali, ndio maana Mungu umetupa neema ya kuiona siku na saa ya leo katika jina la Yesu. Inua sauti yako juu tuende mbele za Bwana. Baba, tunakuabudu, tunakushukuru wewe peke yako. Asante kwa ajili ya wema wako mwingi Bwana. Asante kwa ajili ya fadhili zako ambazo Mungu umetupatia. Tazama, ilikuwa ni usiku tumelala, na kwa mkono wako umetulinda, umetuhifadhi, ndio maana tumeiona siku nyingine ya leo.
Asante Bwana, asante Bwana, tunatukuza Bwana, ni kwa neema yako.
Baba, tunakuabudu, tunakuhimidi wewe peke yako. Hajawahi kuwepo na hata kuwepo Mungu mwingine atendaye mambo makubwa ya kutisha kama wewe.
Maana hakika Mungu wanaishi wengi wamekufa, wengi wamepotea Bwana, lakini Mungu, katika neema najua katika njia ya neema na nguvu juu ya maisha katika jina la Yesu Bwana.
Mungu afanyaye mambo ya ajabu yasiyoweza kuelezeka kwa maelfu. Asante kwa ajili ya kibali yako ambao unatoa kwa ajili ya watu wako Bwana. Ndio maana tumeweza kupata kibali cha kuiona asubuhi ya leo.
Nakushukuru Mungu katika njia ya heshima yako na neema yako ya kutukutanisha na wewe hapa kanisa na wewe.
Ingalikuwa wewe Mungu ni Mungu wa upendeleo, leo mbele zako wangekuja wafalme, wangekuja wakuu, na sisi tungekuwa mbali tunaangalia.
Kuna Mungu wanatamani kusimama kwa ajili ya wako, lakini Bwana wamelala hawawezi.
Lakini Bwana umetukaribisha nyumbani mwako, umetukaribisha katika kiti chako cha enzi.
Lakini Mungu umetukuka, Mungu ameshika kwa namna moja.
Sisi ambao hatujastahili chochote, sisi ambao hatujafaa, umetuketisha pamoja na mfalme, tunamiliki, tunatawala na kutamalaki.
Mungu asante kwa ajili ya neema yako, asante kwa ajili ya rehema yako, asante kwa ajili ya ukuu wako, asante kwa ajili ya ulinzi wako Bwana, asante kwa ajili ya uponyaji wako, asante kwa ajili ya utakatifu wako.
Sio kwa sababu tunajua, sio kwa sababu tunaweza, ila kwa sababu unatupenda. Ni katika pendo lako ndio maana tumeweka matumaini yetu. Ni katika pendo lako ndio maana tumeweka imani yetu.
Wewe usimamishi
Ni katika pendo lako ndio maana tumeweka mawazo yetu. Ni katika pendo lako ndio maana tumeweka imani yetu.
Yeyote katika yoyote kutoka mabaya katika jina la Yesu Bwana.
Oh, ribaseke maria robo shebe rekabaria robo shebe kerema rekabaria robo seme kerema shiondo robosa rekabaria robo sheme kerema rekabaria robo shebe keremo makaria robo seme kerema shiondo robosa rekabaria robo shende rema shiondo robosa ma rekabaria robo shebe kerema shiondo robosa rekebaka jirobo seme kereba rekabaria robo shebe kerema rekabaria robo shebe kerema shiondo robosha.
Asante Ee Mungu, asante kwa ajili ya neema yako. Najua Bwana ni kwa ajili ya kwenda kusimama na wewe. Najua Mungu ni kwa ajili ya kwenda kusimama kusimama. Najua Mungu ni kwa ajili ya kushika na mapenzi yako katika jina la Yesu. Wewe ni mfalme wa wafalme, wewe ni Bwana wa mabwana, wewe ni Mungu ambaye ni wewe ni simba kabila Yuda. Nami ninakutukuza, nami ninakutakasa, nami Bwana ninakuinua, nami Bwana ninakuinua, nami Bwana ninakubariki, ninakubariki.
Baba, asante, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Nakushukuru, asante kwa kibali, asante kunipa neema hii Bwana, asante kwa uzima Mungu wangu.
Asante kwa ajili ya
Ninalibariki jina lako, ninalitukuza jina lako Mungu wangu, kwa kuwa wewe ni mwema sana. Wewe umekuwa ni mfariji wangu, umekuwa kiongozi wangu, umekuwa tumaini langu wakati wa shida, umekuwa kimbilio langu nilipokuwa nimekuita, uliniitikia ukanijibu. Oh Baba, ninakushukuru Baba, pokea sifa na shukrani. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Oria basendereba reko bariandoloboli shemekereba reka bariandorobo shebekerema siondorobosa, katika jina la Yesu. Baba, asante. Hakuna Mungu mwingine awezaye kufananishwa na wewe. Wewe peke yako ni Mungu ambaye hujawahi kushindwa, Mungu ambaye hujawahi kushindwa. Pokea sifa na shukrani. Orinda rabose. Baba, asante. Baba, asante. Asante Mungu wetu. Karindo robose. Amen. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Basi asubuhi nyingine leo, somo ambalo litatupeleka katika kujifunza kwa ajili ya maombi linaitwa Historia yangu itabadilika kuwa ni utukufu, au nguvu ya kubadilisha historia kuwa utukufu. Huwa tunapenda sana kumwomba Mungu atupe kubadilisha historia, lakini wengi wetu tukifika level ya historia kubadilika, hatuwezi kumanage historia, tunakwama, na hivyo Mungu anaamua kuacha pale ulipo wakati mwingine, au kutuacha pale tulipo ili tuweze kuendelea kujifunza, kwa sababu ni bora Mungu akakuacha pale chini ukaendelea kuwa na adabu na heshima kuliko ukainuliwa alafu ukamsahau Mungu. Kama Mungu anakupenda, kama baba ambaye anakupenda mtoto, anajua kabisa moyo wako unaelekea katika uharibifu, hawezi kuruhusu. Kwa Mungu anautesti moyo mpaka utakapofika kiwango cha unyenyekevu na kupondeka ambacho amekikusudia, ndipo Mungu anaachilia. Kwa sababu Mungu kutuinua kwenda kwenye utukufu mwingine sio kazi, ila inatokana na attitude of the heart. Moyo wa mwanadamu una siri nyingi ambazo zimejificha, na ndio maana tunapomwomba Mungu pia tujiandae kwa ajili ya ku manage the next level. Daudi ambaye alikuwa anavuta upinde kumuua Goliati, Ni Daudi huyo huyo mwenye tabia zile zile za unyenyekevu, hata anafika miaka 80 90. Hakuwahi kubadilika moyo wake kwa Bwana. Moyo wake uliendelea kumwabudu Bwana na kunyenyekeza. Hakuwahi kuvimba moyo wake kuona kwamba sasa amefika hatua ambayo ametulia, lakini aliendelea kunyenyekea. The more God blesses you, the more you need to humble yourself. The more God gives you grace, the more you need to humble even further. Na humbleness inatokana na attitude katika mambo mbalimbali. Attitude shows the humbleness. Unapokuwa na aina fulani ya mtazamo kuhusu jambo fulani, linaonyesha uhalisia wa moyo ambayo umeshuka au umejiinua. Na ni muhimu sana tunapoenda kumwomba Mungu kwa ajili ya kubadilisha historia kwenda utukufu, kuandaa mioyo yetu kwa ajili ya kukabiliana na kufikia katika hatua za utukufu. Vinginevyo itakuwa ni utukufu. Anasema from glory to grace. It's better to come from grass to glory than from glory. Otherwise, Mungu hatakuacha kwa sababu hawezi kuachia neema yake na baraka zake mbele zako pale ambapo ataona moyo wako unapotea. Vinginevyo ataacha upate shida. Bora ukafa na umaskini na shida zako ukaendelea kumheshimu Mungu kuliko Mungu akuendelea katika level nyingine ambayo itaufanya moyo wako uweze kuvimba na kumsahau. Kwa asubuhi ya leo tunapoenda kwenye ombi hili, jiandae moyo wako, jiandae moyo wako kuwa tayari kunyenyekea na kushuka unapoinuliwa kwenda viwango vingine, unapofika hatua yale ambayo ulikuwa unayatamani Mungu ameachilia yote, moyo wako utaendelea kumtumikia Bwana au utamdharau Bwana na kuona kwamba sasa nimefika kule ambako nilikuwa nataka niweze kufika. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo tunaenda kuangalia namna ya kupata nguvu kwa ajili ya kutoka kwenye hali ya kawaida kwenda kwenye historia kubadilika. Unaposema historia imebadilika, ni pale ambapo magazeti yanatoa taarifa kuhusu mtu fulani kama taifa kawaida ya kidunia. Mtu ambaye alikuwa katika hali ya kawaida Mungu amempa promotion. Mtu ambaye alikuwa katika hali ya kawaida Mungu amefungua jambo la tofauti. Mtu ambaye alikuwa katika hali ya kawaida akafungua biashara, Mungu akampa neema ya kuinuka. Anakuwa talk of the town kwa sababu kuna utukufu umetokea kwenye maisha yake. Lakini natamani uangalie katika njia mbili kwamba tamani sana roho yako ifanikiwe zaidi kuliko unavyoweza kufanikiwa katika namna ya kimwili. Kwa sababu Biblia inasema kwamba usitafute mambo ya kimwili, tafuta mambo ya rohoni. Haya ya kimwili yote sijui yanayokuja, promotion whatsoever, biashara nzuri, yanakuja nyuma yako. Kwa ni kuendelea kunyenyekea mbele za Bwana ili kuweza kutafuta uso wa Mungu. Kuna siku unawezekana ukawa mtu na pesa ukasema hata ibada ya asubuhi haina maana. Ukaweza kuona kwamba umevimba tumbo na kuvimba kichwa na kuona kana kwamba imefika mwisho. Lakini ni sehemu ya kiburi, kwa sababu consistency is what brings progress. Ukiangalia wenzetu wale wanaovaa vibarakashia saa 11 kamili wako kwenye ibada zao wakimwabudu huyo Mungu wao wanamjua. Lakini je, kwa sisi ambao tuko katika kumjua Mungu katika namna hii, tunakwendaje kuonyesha unyenyekevu wetu mbele za Bwana na Mungu aliye hai? Kwa Mungu atafanya badiliko la historia. Kwa kubadilika kwa namna ya kimwili ni rahisi, lakini Mungu anatamani na pia nafsi zetu ziweze kuendelea kunyenyekea na kumtafuta yeye. Mungu anatamani kuendelea kufanya service kubwa katika maisha yetu kwa jina la Yesu. Kwa nitaangalia kitabu cha Esther sura ya 7, nitapenda nikielezee kama mtakumbuka wote mmesoma, ikielezea kuhusu Esther pamoja na Mordekai pamoja na Hamani. Mnaelewa vizuri historia yao. Ni kwamba Hamani alikataa kunyenyekeza mbele ya mfalme ambaye alikuwa anataka watu wamwabudu kama Mungu. Mfalme alifika hatua akavimba kifua, akavimba kichwa, akavimba mwili, akaona kama vile anaweza kutawala dunia nzima. Akataka kila mtu amwabudu, lakini Mordekai alikuwa anajua kumwabudu Mungu wake, kwa alikuwa anamheshimu, lakini alikuwa mwabudu. Na ndivyo ilivyo katika maisha yetu, ni marufuku kumwabudu mwanadamu. Mwanadamu atapotea kama upepo, hana chochote. Na ndio maana Daudi ametuonyesha vizuri, akasema kwamba pumzi zake ni kama tu nyasi inapita. Anasema wanahangaika kutengeneza majumba, kutengeneza mapesa kwenye maakaunti, ajui miaka yake 80 70 tu, hata kujibisha miaka yake yote akagawanywa kwa pesa alizonazo hatazimaliza, na ajui kwamba anayemwachia ule urithi, watoto anawachia watafanya nini. Inawezekana amehangaika usiku na mchana, mitoto ikaja ikaanza kula tu hizo pesa bila sababu. Natamani hata ufe, kwa sababu yeye inawaza tu mambo mafupi, kwa sababu huwezi kumbadilisha mtoto akili yake kwa sababu kwamba lazima afate mambo ambayo mimi nayataka. Kwa akatambua kama ni ubatili, unaweza kuhangaika sana, lakini mwisho wa siku ukaachia kila kitu katika vumbi. Ndio maana kizazi na kizazi kinakuja, hujawahi kusikia watoto wameendelea kupata urithi ulio mwema. Ni wachache sana katika nchi na katika uso wa dunia. Kwa hiyo nataka kukuambia kitu gani? Cha msingi ni kujua kwamba wakati Mordekai anatakiwa mwabudu mfalme ili apate kibali, akaamua kutofanya hivyo, lakini alimheshimu mfalme. Ndio maana aliweza kumwambia siri mbalimbali na mambo mbalimbali yalikuwa yanatokea katika nyumba yake. Akaenda kumbonyeza mfalme kuhusu watu wanataka kumuua, lakini mfalme hakuchukua hatua yoyote, akamdharau.
Kama ilivyo ambavyo katika maisha yetu tunaona kama vile tumefanya jambo fulani jema, alafu watu wala hawatutambui. Naomba utambue ndivyo ilivyo katika maisha ya kawaida. Lakini Mordekai alimtegemea Mungu wake, kwa akajua amefanya kwa Bwana, sio kwa mwanadamu. Alikuwa na ule utu wa kuangalia kinamna ya kimungu, sio kwa namna ya binadamu, na kwa namna hiyo ikamfanya aweze kumheshimu Mungu wake, sio mwanadamu. Mwanadamu akawa anamuona matendo, kwa sababu unapokuwa unamheshimu Mungu, ina maana mambo yako mengine yote watu wataona mambo ambayo yanatokea katika maisha yako kumheshimu Mungu wako. Kwa sababu mtu ambaye anamheshimu Mungu na kutembea na Mungu huwezi kujiuliza maswali, anakuwa na consistency. Consistency ni mtu ambaye habadiliki. Lakini ukiona mtu anabadilika badilika, ujue moyo wake ukiachiliwa baraka, inawezekana kabisa akamwacha hata huyo Mungu ambaye anamwamini leo. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba baada ya kupita katika mapito yote yale, Mungu akaamua kumbadilishia maisha Mordekai. Mordekai alikuwa anatunza mlango katika nyumba ya mfalme, leo akapandishwa cheo kuwa waziri mkuu. Mordekai ambaye alikuwa mtu wa ovyo ovyo, ambaye alikuwa hata watu walikuwa msikilizi katika historia, alikuwa anasema kwa sababu ya watu walikuwa wanaamini katika mahali pale, akambadilishia historia kwenda kwenye utukufu mwingine. Mordekai ambaye amri ya mfalme ilitoa taarifa kwamba anatakiwa kuweza kuharibiwa, kufa na taifa lake lote, leo akapewa utukufu, akavaa mavazi mazuri ya kung'aa ya mfalme ambao mfalme anavaa, akapitishwa katika mji. Esther ambaye alihukumiwa kufa, Esther ambaye aliingia katika mahali ambapo alikuwa na hatia, akajua ni mwisho wake, lakini Mungu akabadilisha umateka wake kuwa utukufu. Ninaona ile ile roho, ile ile neema ambayo ilitokea kwa Mordekai na Esther ikikutokea katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo aliye. Maana maandiko yamesema kwamba natamani ni kuona ukifanikiwa katika mambo yote na kuwa na afya njema kama vile roho yako ifanikiwavyo. Kwa kumalizia, naomba tuangalie kitabu cha Isaya sura ya 43 mstari ule wa 19. Maandiko yanasema, tazama nitatenda jambo jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Leo kupitia maombi ya mahali hapa, Mungu anaenda kutengeneza njia pasipokuwa na njia. Anaenda kufanya njia katika nyika kwa utukufu wa jina lake. Tusimame. Sema: Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru asubuhi nyingine leo kwa kuwa wewe ni mwema.
Baba, katika jina la Yesu, nakushukuru asubuhi nyingine leo kwa kuwa wewe ni mwema, uaminifu wako, huruma zako na fadhili zako ni mpya kwangu kila siku.
Uaminifu wako, huruma zako na fadhili zako ni mpya kwangu kila siku. Asante kwa kibali yako, asante kwa Roho Mtakatifu.
Asante kwa kibali chako, asante kwa Roho Mtakatifu.
Pokea sifa na shukrani katika jina la Yesu.
Pokea sifa na shukrani katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba unitakase na kusamehe roho yangu kwa chochote ambacho ni cha kiburi, dhambi yoyote ambayo imetokea kwenye maisha yangu.
Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba unitakase na kusamehe roho yangu kwa chochote ambacho ni kiburi, dhambi yoyote ambayo imetokea kwenye maisha yangu.
E Bwana niponye, e Bwana nirehemu, e Bwana niokoe katika jina la Yesu.
E Bwana niponye, e Bwana nirehemu, e Bwana niokoe katika jina la Yesu.
Naomba usafishe dhambi yangu na unipe kibali mbele zako katika jina la Yesu.
Naomba usafishe dhambi yangu na unipe kibali mbele zako katika jina la Yesu.
Baba, ninaomba jambo lolote lililo zuri ambalo limefungwa mbele yangu na adui amelifunga, ninaomba nikapate kufunguliwa na baraka ulizokusudia katika maisha yangu chini ya jua, naomba zikapate kutokea katika jina la Yesu.
Baba, ninaomba jambo lolote lile zuri ambalo limefungwa mbele yangu na adui amelifunga, ninaomba nikapate kufunguliwa na baraka ulizokusudia katika maisha yangu chini ya jua, naomba zikapate kutokea katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu, naomba aina yoyote ya nira ambayo imekamata maisha yangu na kunizuia nisiinuke kwenda ngazi nyingine ya utukufu, ninaomba hiyo nira katika kwa jina la Yesu, katika kwa jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu, naomba aina yoyote ya nira ambayo imekamata maisha yangu na kunizuia nisiinuke kwenda ngazi nyingine ya utukufu, naomba hiyo nira katika kwa jina la Yesu, katika kwa jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba mwaka huu kabla hujaisha, historia yangu ikabadilike kwenda kwenye utukufu katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, naomba mwaka huu kabla hujaisha, historia yangu ikabadilike kwenda kwenye utukufu katika jina la Yesu.
Baba, ninaomba kabla mwaka huu hujaisha, historia ya maisha yangu ibadilike na kwenda kwenye utukufu katika jina la Yesu.
Baba, ninaomba kabla mwaka huu haujaisha, historia ya maisha yangu ibadilike na kwenda kwenye utukufu katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba Baba, mwaka huu ubadilishe machozi yangu kuwa kicheko katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba Baba, mwaka huu ubadilishe machozi yangu kuwa kicheko katika jina la Yesu.
Lolote linaloleta machozi katika maisha yangu liharibiwe kwa moto, bali maisha yangu Baba yakapokee kicheko cha tofauti katika jina la Yesu.
Lolote linaloleta machozi katika maisha yangu liharibiwe kwa moto, bali maisha yangu Baba yakapokee kicheko cha tofauti katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, naomba Mungu wa mbinguni, blanketi lolote la kishetani ambalo linafunika utukufu wangu lipate kuungua kwa moto katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, naomba Mungu wa mbinguni, blanketi lolote la kishetani ambalo linafunika utukufu wangu lipate kuungua kwa moto katika jina la Yesu.
Baba, ninaomba blanketi lolote la kishetani ambalo linafunika utukufu wangu liungue kwa moto kwa jina la Yesu.
Baba, ninaomba blanketi lolote la kishetani ambalo linafunika utukufu wangu liungue kwa moto kwa jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, mamlaka yoyote na nguvu yoyote ambayo imesimama kwa ajili ya kuniaibisha, ninaomba Mungu wa mbinguni ikapate kusambaratika sasa na kuwa majivu kabisa na kushindwa milele kwa jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, mamlaka yoyote na nguvu yoyote ambayo imesimama kwa ajili ya kuniaibisha, ninaomba Mungu wa mbinguni ikapate kusambaratika sasa na kuwa majivu kabisa na kushindwa milele kwa jina la Yesu.
Ninang'oa na kuharibu kila aina ya kizuizi kinyume cha hatima yangu, kinyume cha shuhuda zangu katika jina la Yesu.
Ninang'oa na kuharibu kila aina ya kizuizi kinyume cha hatima yangu, kinyume cha shuhuda Katika jina la Yesu.
E Bwana, naomba inuka Baba, naomba uinuke asubuhi ya leo ukafanye jambo ambao wanadamu watajua wewe ni Mungu unayefanya kazi ndani yangu.
E Bwana, naomba inuka Baba, naomba uinuke asubuhi ya leo ukafanye jambo ambalo wanadamu watajua wewe ni Mungu unayefanya kazi ndani yangu.
Watu watajua wewe ni Mungu unayefanya kazi ndani yangu.
Watu watajua wewe ni Mungu unayefanya kazi ndani yangu.
Baba, fanya jambo la tofauti, niteganishe Baba, nitofautishe majira haya katika jina la Yesu.
Baba, fanya jambo la tofauti, nitenganishe Baba, nitofautishe majira haya katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu ninaomba asubuhi ya leo, laana ya kuona baraka, laana ya kuona mipenyo, laana ya kuona mambo mazuri lakini kutoyapata, ninaomba ikapate kuvunjika asubuhi ya leo katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu ninaomba asubuhi ya leo, laana ya kuona baraka, laana ya kuona mipenyo, laana ya kuona mambo mazuri lakini kutoyapata, naomba ikapate kuvunjika asubuhi ya leo katika jina la Yesu.
Laana ya kuona mambo mazuri na kutoyapata, naomba ikavunjike asubuhi ya leo katika jina la Yesu.
Laana ya kuona mambo mazuri na kutoyapata, naomba ikavunjika asubuhi ya leo katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu naomba kikombe changu Bwana cha mipenyo kwenye maisha kikapate kuanza kutembea na kunipa kibali katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu naomba kikombe changu Bwana cha mipenyo kwenye maisha kikapate kuanza kutembea na kunipa kibali katika jina la Yesu.
Hakika mimi sitakosa nafasi yangu mwaka huu katika jina la Yesu.
Hakika mimi sitakosa nafasi yangu mwaka huu katika jina la Yesu.
Hakika mimi sitakosa nafasi yangu mwaka huu katika jina la Yesu.
Hakika mimi sitakosa nafasi yangu mwaka huu katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu naomba upaji wangu wa kimungu ukapate kunipata mimi na kunisaidia katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu naomba ukuaji wangu wa kimungu ukapate kunipata mimi na kunisaidia katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu naomba alama yoyote ya uovu ambayo imewekwa kwenye maisha yangu, damu ya Yesu safisha kabisa, safisha kabisa katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu naomba alama yoyote ya uovu ambayo imewekwa kwenye maisha yangu, damu ya Yesu safisha kabisa, safisha kabisa katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu ninapokea matokeo yaliyo mazuri katika maisha yangu mwaka huu katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu ninapokea matokeo yaliyo mazuri katika maisha yangu mwaka huu katika jina la Yesu.
E Bwana, hakika mwaka huu nitaona miujiza na maajabu katika jina la Yesu.
E Bwana, hakika mwaka huu nitaona miujiza na maajabu katika jina la Yesu.
Baba, ninakiri na ninatabiri kwamba mwaka huu nitaona miujiza na maajabu katika jina la Yesu.
Baba, ninakiri na ninatabiri kwamba mwaka huu nitaona miujiza na maajabu katika jina la Yesu.
Hakika mimi mwaka huu Bwana sitaongea sana, lakini nitatoa shuhuda sana katika jina la Yesu.
Hakika mimi mwaka huu Bwana sitaongea sana, lakini nitatoa shuhuda sana katika jina la Yesu.
Mwaka huu Baba nitaonja nguvu yako katika kila eneo la maisha yangu katika jina la Yesu.
Mwaka huu Baba nitaonja nguvu yako katika kila eneo la maisha yangu katika jina la Yesu.
Hakika mwaka huu nitacheka, hakika mwaka huu nitarukaruka kama ndama, kwa maana Bwana umekusudia mema, na mwaka kabla hujaisha nitauona ukuu wako katika jina la Yesu.
Hakika mwaka huu nitacheka, hakika mwaka huu nitarukaruka kama ndama, kwa maana Bwana umekusudia mema, na mwaka kabla hujaisha nitauona ukuu wako katika jina la Yesu.
E Bwana, wewe ulimfanya Abraham aweze kutoa ushuhuda mkubwa na kuweza kupata shuhuda kuu.
E Bwana, wewe ulimfanya Abraham aweze kutoa ushuhuda mkubwa na kuweza kupata shuhuda kuu.
Ninaomba unisaidie mwaka huu kabla hujaisha, nikapate shuhuda kuu katika jina la Yesu.
Ninaomba unisaidie mwaka huu kabla hujaisha, nikapate shuhuda kuu katika jina la Yesu.
Mungu uliyesababisha Daniel aweze kushangiliwa, ninaomba Baba unipe na mimi kushangiliwa katika jina la Yesu.
Mungu aliyesababisha Daniel aweze kushangiliwa, ninaomba Baba unipe na mimi kushangiliwa katika jina la Yesu.
E Bwana, ninaomba Baba, wewe uliharibu vazi la aibu kwa yule Bartimayo, ninaomba asubuhi ya leo uharibu vazi la aibu lolote katika maisha yangu katika jina la Yesu.
E Bwana, ninaomba Baba, wewe uliharibu vazi la aibu kwa Bartimayo, ninaomba asubuhi ya leo uharibu vazi la aibu lolote katika maisha yangu katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu ninaomba mwaka huu kabla hujaisha ukanisaidie Bwana ile neema ya kupata ushindi na kupata kicheko katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu ninaomba mwaka huu kabla hujaisha ukanisaidie Bwana ile neema ya kupata ushindi na kupata kicheko katika jina la Yesu.
Hakika shuhuda zangu zitakuwa kubwa sana mwaka huu kabla hujaisha katika jina la Yesu.
Hakika shuhuda zangu zitakuwa kubwa sana mwaka huu kabla hujaisha katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, mwaka huu kabla hujaisha, damu ya Yesu Kristo itaniinua na kunipeleka kuketi pamoja na wakuu kwa utukufu wako katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, mwaka huu kabla hujaisha, damu ya Yesu Kristo itaniinua na kunipeleka kuketi pamoja na wakuu kwa utukufu wako katika jina la Yesu.
Mwaka huu hautapita kabla sijapata yote ninayoyahitaji kwa kadri ya utukufu wa Mungu katika jina la Yesu.
Mwaka huu hautapita kabla sijapata yote ninayoyahitaji kwa kadri ya utukufu wa Mungu katika jina la Yesu.
Ninakiri kwamba haya majira ya mipenyo isiyokuwa ya kawaida yanaenda kutokea sasa kwenye maisha yangu katika jina la Yesu.
Ninakiri kwamba haya majira ya mipenyo isiyokuwa ya kawaida yanaenda kutokea sasa kwenye maisha yangu katika jina la Yesu.
Njia zangu mwaka huu hazitadumaa, bali nitafanikiwa sana katika jina la Yesu.
Njia zangu mwaka huu hazitadumaa, bali nitafanikiwa sana katika jina la Yesu.
Hakika mwaka huu ninatabiri na kukiri kwamba nitaimba wimbo mpya na nitacheza tensi mpya, kwa maana Bwana utatenda mambo makubwa katikati ya maisha yangu katika jina la Yesu.
Hakika mwaka huu ninatabiri na kukiri kwamba nitaimba wimbo mpya na nitacheza densi mpya, kwa maana Bwana utatenda mambo makubwa katikati ya maisha yangu katika jina la Yesu.
Baba, ninakushukuru wewe uwezaye kuinua mtu kutoka mavumbini na kumketisha na wakuu.
Baba, ninakushukuru wewe uwezaye kuinua mtu kutoka mavumbini na kumketisha na wakuu.
Asante maana Bwana utaenda kuinua maisha yangu katika jina la Yesu.
Asante maana Bwana utaenda kuinua maisha yangu katika jina la Yesu.
Baba, ninakutukuza.
Baba, ninakutukuza.
Baba, ninakuabudu.
Baba, ninakuabudu wewe peke yako ni Mungu.
Wewe peke yako ni Mungu. Hakika unastahili sifa, hakika unastahili utukufu.
Hakika unastahili sifa, hakika unastahili utukufu.
Wewe ni Bwana mabwana, wewe ni Mungu wa miungu.
Wewe ni Bwana wa mabwana, wewe ni Mungu wa miungu, hujawahi kubadilika na hutabadilika, maana ahadi zako ni halisia katika jina la Yesu.
Hujawahi kubadilika na hutabadilika, maana ahadi zako ni halisia katika jina la Yesu. Baba, tunaikabidhi huduma ya Success katika mikono yako.
Baba, tunaikabidhi huduma ya Success katika mikono yako, tunaomba kibali, tunaomba neema, ukapate kuibariki huduma hii Baba, kwa jina la Yesu.
Tunaomba kibali, tunaomba neema, ukapate kuibariki huduma hii Baba, kwa jina la Yesu. Chochote ambacho kimepandwa kwenye huduma hii, ukipanda wewe, King'oke katika jina la Yesu, king'oke katika jina la Yesu.
Chochote ambacho kimepandwa kwenye huduma hii, King'oke katika jina la Yesu, king'oke katika jina la Yesu.
Baba, tunaomba hekima katika uongozi wa huduma, ili Baba wakapate kutimiza kusudi.
Baba, tunaomba hekima katika uongozi wa huduma, ili Baba ukapate kutimiza kusudi.
Chochote ambacho sio chako king'oe Bwana.
Chochote ambacho sio chako king'oe Bwana.
Naomba ufanye ile jambo ambao moyo wako umekusudia kwa ajili ya huduma hii katika jina la Yesu.
Naomba ufanye jambo ambao moyo wako umekusudia kwa ajili ya huduma hii katika jina la Yesu.
Tunaomba maadui wote wa huduma wakapigwa kwa moto na kuharibiwa kabisa katika jina la Yesu.
Tunaomba maadui wote wa huduma wakapigwe kwa moto na kuharibiwa kabisa katika jina la Yesu.
Tunaomba maadui wote wa huduma wakapigwa kwa moto na kuharibiwa kabisa katika jina la Yesu.
Tunaomba maadui wote wa huduma wakapigwe kwa moto na kuharibiwa kabisa katika jina la Yesu.
Baba, ibariki huduma hii, naomba ikastawi kama mtende wa Lebanon na kuweza kufanikiwa katika jina la Yesu.
Baba, ibariki huduma hii, naomba ikastawi kama mtende wa Lebanoni na kuweza kufanikiwa katika jina la Yesu.
Baba, tunakushukuru, hakuna Mungu kama wewe katika jina la Yesu.
Baba, tunakushukuru, hakuna Mungu kama wewe katika jina la Yesu.
Tunaombea taifa la Tanzania, tunaomba kibali cha amani.
Tunaombea taifa la Tanzania, tunaomba kibali cha amani.
Baba, tunaomba amani ya taifa la Tanzania.
Baba, tunaomba amani ya taifa la Tanzania.
Baba, tunaomba neema kwa ajili hata ya chakula.
Baba, tunaomba neema kwa ajili hata ya chakula.
Baba, angalia njaa ambayo imekamata taifa sasa.
Baba, angalia njaa ambayo imekamata taifa sasa.
Bwana, kumbuka rehema kwa ajili ya watu wako, ukalete mvua Baba kwa wakati, ukalete neema kwa wakati katika jina la Yesu.
Ee Bwana, kumbuka rehema kwa ajili ya watu wako, ukaweke mvua Baba kwa wakati, ukalete neema kwa wakati katika jina la Yesu.
Tunamwombea Rais wa Tanzania Mama Suluhu Samia Hassan, mtumishi wako.
Tunamwombea Rais wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, mtumishi wako.
Tunaomba Baba ukampe kibali, tunaomba ukampe hekima, ukampe maarifa ili aongoze taifa hili katika makusudi uliyoweka.
Tunaomba Baba ukampe kibali, tunaomba ukampe hekima, ukampe maarifa ili aongoze taifa hili katika makusudi uliyoweka.
Maana Biblia inasema moyo wa mfalme uko mikononi mwako, nawe uongoza unakotaka.
Maana Biblia inasema moyo wa mfalme uko mikononi mwako, nawe uongoza unapotaka.
Baba, usaidie moyo wa Mheshimiwa Rais, usaidie Rais wa Tanzania, ili Bwana amani ikazidi, haki ikatimilike katika jina la Yesu.
Baba, usaidie moyo wa Mheshimiwa Rais, usaidie Rais wa Tanzania, ili Bwana amani ikazidi, haki ikatimilike katika jina la Yesu.
Baba, tunaomba kwa ajili ya mawaziri, tunaomba kwa ajili ya waziri.
Baba, tunaomba kwa ajili ya